Ottichilo, gavana wa Vihiga County. Tuko hapa Eldoret, tuko na kongamano la devolution ambao lilianza jana na litaendelea mpaka Ijumaa. Wakati tulianza hili kongamano jana, tulikuwa na mazungumzo kutoka watu mbalimbali, tukiwa na president, na ni masuala tofauti tofauti ambayo ilijadiliwa, lakini yale ambayo ilikubaliwa ama ilikubalika kwamba devolution imepiga hatua kubwa. Devolution ni mfumo wa serikali ambao umeleta mabadiliko makubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya, ukilinganisha yale maendeleo ambayo tumepata kwa miaka 10 ya devolution na ile maendeleo tulipata kwa miaka 50 ya uhuru, unaona tofauti kubwa sana. Kwa hivyo tulikubaliana kwa jumla kwamba devolution ndio mfumo wa serikali ambao ni wa muhimu kama tunataka kuhusisha wananchi kwa maendeleo yao wenyewe na wenyewe wajiamulie. Lakini tulijadilia pia matatizo ama changamoto tofauti tofauti ambao imetokana na kutekeleza huu mfumo wa serikali, na jambo la muhimu ambao tulizungumzia kwa kina.
Jina naitwa Grace Kadenge nikiwa waziri wa biashara, utalii na vyama vya ushirika. Leo hii niko katika Uasin Gishu County niki attend kongamano la ugatuzi, yani devolution conference. 10 years of devolution katika kaunti yetu ya Vihiga imetusaidia sana. Ndiposa hata jana His Excellency the Governor Dr. Wilber Ottichilo alipata award, Simba Award, ambayo ilikuwa ya kaunti ambayo imesupport devolution sana. Hii 10 years of devolution imetusaidia, tumekuwa na mabarabara, wafanyakazi pia wamesaidika sana kwa sababu wamepata soko za kufanya biashara zao ambapo bidhaa zao hazipati kunyeshewa au kuchomwa na jua. Pia wanabiashara wamefaidika sana katika hizi miaka 10 za ugatuzi kwa sababu baadhi ya masoko yamejengwa na pia kuna wale pia wamefaidika katika the Trade and Enterprise Fund ambayo imewapatia pesa kidogo ya kuinua biashara zao. Mabarabara pia zimetengenezwa katika hizi miaka 10 za ugatuzi, na pia tumeweza kupata mahospitali pia zimepata madawa na kujengwa pia.